Mzigo unaanza kutuonyesha mzee mmoja anaitwa Usibata akiwa na binti yake anaitwa LEMBOYE. Wanaagua mchana kweupe, wamekuja hapa kutoa kafara, na mzee akaroga ili asisikie na mtu yoyote ule wakati anaagua na binti yake. Na mzee anamwambia binti yake watu wanamuona kwa kike, ila yeye anamuona wa kiume. LEMBOYE akaweka kafara yao hapo, mzee akaaguagua, alafu akamwagika eneo la tukio. Baada hapo akarudi nyumbani na mzee akaendelea kumwekea ndumba na uchawi binti yake, anamwambia ana roho kama ya kwake, anapenda sana uchawi kama yeye tu, na akamwambia dawa anayompatia itampa maumivu kidogo, alafu akitoka hapo hakuna mtu wa kumgusa hata kidogo, yaani anaweza kufanya chochote kile anachokitaka yeye na mtu asifurukute. Sasa mzee na binti yake mwingine anaitwa Funke ambaye ndio mkubwa, akatokea na akawa anamlaumu mzee pamoja na mdogo wake mambo anayofanya akishirikina yeye apendezi nayo. Watu wanamlalamikia sana huko mtaani, mchana kweupe wanaagua tu. Ila mzee na binti yake hawaelewi kitu chochote, na LEMBOYE akataka kumchapa kombora dadake, mzee akamtuliza atulie kwanza. Na Funke baada ya kusepa mzee akamalizia ndumba zake. Sasa upande wa pili kuna huyu mzee anaitwa Fulana, yuko na binti yake wanaagua na wao mchana kweupe, mkewe anamzumu tu. Na kuna mdada mmoja hivi akaja kununua bidhaa, huku mzee anawapigia simu washirika wake waongeze nguvu, maana Usibata na binti yake wameonekana wamebeba kafara mchana kweupe wanaagua. Sasa tunatupa upande wa pili, kumbe yule mteja aliyekuja kununua bidhaa ni shoga yake na LEMBOYE. Akampelekea umbea kwamba amemwona Fulana anaagua na anataja jina la mzee wako. Nikasema baba wa rafiki yangu mpole yule, amefanya nini? LEMBOYE akasema wamemkasirisha sana, twende huko huko, na akamuita rafiki yake anaitwa Ope. Wakavimba hadi kwa mzee akiwa na shoga zake, wanavimba kinoma, na mzee akaitwa na binti yake, wakarushiana sana moto hapo. Mzee anajigamba kwamba hana lolote analoweza kumfanya na amtishi. LEMBOYE akamchapa kombora mzee, alafu akasepa akiwa na mashoga zake. Sasa mida baadaye Fulana ameletwa na mkewe kwa Usibata, mzee amekuwa taira, anatokwa na mate tu mdomoni. Mkewe aliomba sana msamaha mume wake hatarudia tena alichokifanya, ila mzee alikuwa anamcheka sana. Alibishana vipi na LEMBOYE? Sasa aliyefanya hivi ndo anaweza kutoa, ngoja nimpigie simu aje amtibie. LEMBOYE akapigiwa simu akasema yuko mbali sana na nyumbani na itamchukua masaa 5 hadi kufika hapo. Mzee akamwambia waende tu, mama akasema atamsubiria tu. LEMBOYE akafika nyumbani na akawa analeta madoido kwamba huyu baba alikuwa anamsema vibaya sana yeye na mzee wake, ila mzee akamwambia ili apone anatakiwa afungue mdomo wake alafu LEMBOYE amkojolee. Mama akakubali na mzee akakojolewa na akapona. Sasa upande wa pili kuna huyu jamaa anaitwa Dele, yeye ni Corpus na amepangiwa kwenda kijiji ambacho LEMBOYE ndio kwao, na hapa anaagana na bibi yake. Bibi alimsihi sana kijana wake awe mtu mwema huko anakoenda, na akifika basi ampigie simu amjulishe kama amefika. So unajua upendo wa bibi kwa mjukuu wake, mambo ni mengi, bibi anaongea sana, na mchizi akamwambia wenzake wanamsubiri watamwacha. Akamwaga bibi na akasepa. Sasa tunaonyeshwa kwamba wapo kijijini na wamepokelewa na huyu kiongozi wao anaitwa Bala. Wakapokelewa na wakakaribishwa. Mzee akamwambia kwamba hapa kuna sharti moja, wafanye vitu vyao vyote, lakini mwanamke asitembee na mume wa mtu na wanaume wasitembee na wake za watu. Sasa kwenye misele ya hapa na pale, wakafika sehemu kimoja kwenye ulabu, wakawa wanapata ulabu. LEMBOYE akapita na mashoga zake, wakasema vijana wale ni wazuri sana. LEMBOYE akasema sana sana yule mwenye miwani. Sasa LEMBOYE akawa amedata tayari na mchizi wa kuitwa Dele, ikabidi asogee hadi eneo la tukio, mashoga zake wanampamba. Akafika hadi pale akajitambulisha kwamba anaitwa LEMBOYE, baba yake ni mtu maarufu sana hapa kijijini na wale marafiki zake ni maarufu sana na yeye ni maarufu sana hapa kijijini. Mchizi akamwambia sawa, sisi tuko hapa makopa, tumekuja hapa kufanya kazi. LEMBOYE akamwambia sijaongea na wewe, naongea na huyu. Na mchizi akawaelekeza kwamba pia wao ni makopas na wamekuja hapa kwa ajili ya kufanya shughuli zao za kikopas. Basi ikabidi washare naye kinywaji pale. LEMBOYE akasepa, mashoga zake wanamsifia kinoma, ametoboa. Upande wa pili mzee wake LEMBOYE aliitwa na mfalme, akaambiwa kwamba taarifa zipo huko zinawafikia kwamba anafanya sana mambo ya ajabu ajabu, aache kitu anachokifanya, sio vizuri hapa kijijini. Ila mzee akamwambia kwamba ataendelea kufanya na hawana cha kumfanya, na akamuita mfalme kwamba ni mjinga na mpuuzi. Alafu akasepa. Sasa akiwa anasepa kwenye nyumba moja, kuna binti anaitwa Joki akammwagia maji. Binti akapiga magoti akamuomba sana mzee amsamehe. Namna gani mzee anaogopeka sana hapa kijijini. Binti aliomba sana na mama yake akatokea ndani akamuomba sana amsamehe. Na mzee akamwambia, wewe ndo unakulaga sana mbwa eh?
Unakula mbwa mpaka na utaanza kubweka siku hizi hizi kama mbwa. Mzee akamwambia basi nimemsamehe binti yako, hakuna kibaya chochote kitakachomkuta. Mzee akasepa. Sasa ile mzee anasepa, mama anamlaumu binti yake, binti yake anamwambia mimi sikujua. Kidogo mama akaanza kubweka kama mbwa. Yale yale, muone kama mzee ameshamchapa kombora mama wa watu. Mumeo akaja kuomba sana nyumbani kwamba mkewe sasa hivi anabweka, ila mzee akasema mbona mimi sikuwa na hasira na nilishasamehe kila kitu. Akamwambia wote watakuwa sawa na hakuna kitu kibaya chochote kitakachowakuta yeye na familia yake. Mzee akashukuru sana akasepa. Sasa leo Lemboi kwenye misele yake hapa na pale, wakapita na mashoga zake, wakapita kwenye dirisha moja hivi, kuna mechi inapigwa, wanashangilia kinoma, ikabidi watulie pale, mizuka na wao inawapanda. Lemboi akasema wenzao wameenda kufanya kazi mchana kama huu, wao wanapiga show, haiwezekani, na wamenipandisha morali namna hii, lazima niwaoneshe. Akatafuta tafuta juu, akaokota, akagongelea chini msumari, akawaroga ili waweze kunatana, hakuna kuchomoka. Alafu Lemboi akasepa. Baada ya muda wajomba wamenyatana, watu wamejaa kibao na watoto wanawaimbia. Huyu mchizi anaitwa Hakimu, ni dalali dalali hivi na fundi bomba hapa kijijini. Mkeo alikuja alilalamika sana, aache hela akula nyumbani, anapita kudanga tuone kilichomkuta. Ni aibu kwa kweli. Lemboi leo akakutana na Dele akiwa na demu wake anaitwa Doini. Akamwomba Dele azungumze naye kwa pembeni. Ila Dele akamwambia huyu ni mpenzi wangu, unaweza kuzungumza tu, hakuna kitu ambacho tunafichana. Basi Lemboi akaanza kuroga hapo ili bidada akubali. Na bidada akakubali. Wakaenda zao chemba. Akawa anamwambia mchizi kwamba yeye ni mzuri sana na amempenda, ikiwezekana basi wadeti. Dele akamwambia unafurahisha sana, na ikiwezekana nikienda Lagos unatakiwa uwe mtu fulani hivi kwa ajili ya kuchekesha chekesha watu. Bidada akamwambia iko serious, na mchizi akamwambia wao hawaendani. Mchizi amesoma lakini bidada hajasoma, kwa hiyo hawezi akamchukua. Doini akasogea pale, alimwakia sana mpaka akavua na wigi. Haiwezekani amchukulie bwana wake wakati anaona. Akamchukua bwana wake akasepa. Lemboi baadaye usiku alirudi, alilalamika sana kwa mashoga zake kwamba amesemwa na hajawahi kusemwa namna ile tangu amezaliwa. Halafu hakujua hata cha kufanya, alikuwa anamwangalia tu bidada. Mashoga zake akamwambia unakosaje cha kufanya? Wewe si una uchawi, tafuta cha kufanya. Ndo akamwambia ah, mmenifumbua macho, basi najua cha kufanya, niacheni nifikirie. Mida baadaye tunamuona Lemboi yuko na unga mkononi anaagua. Akamwita Doini majina yake na akamwambia nisikilize, na kwa Doini tunaona uchawi umeingia sikioni. Akamwambia atoke nje na akafe. Na tunamuona Doini yuko kwenye barabara ya treni anatembea na treni inakuja. Du, Lemboi ana roho mbaya kinoma, sijapata kuona. Sasa huku nyumbani Dele anauliza vipi wamemuona Doini? Wakasema Doini hajaonekana na anasema tangu jana hajarudi nyumbani kulala. Washikaji wakamwambia kesho ni birthday yake, labda anajiandaa kwa ajili ya kumfanyia surprise bwana wake, tutajuaje? Au la sivyo basi watoe taarifa kwenye magrupu yao, kama kuna yoyote mwenye taarifa zake atawaambia. Na siku ya leo ikaja taarifa kwamba kopazi mmoja ameonekana kwenye barabara ya treni amekufa. Kwa maana Doini ameshakufa. Sasa leo mchizi amekuja spidi spidi anakimbia, akamwambia Dele yupo nyumbani kwa kina Lemboi. Akamuuliza mbona hujaja naye? Akasema Dele sio Dele yule ambaye sisi tunamfahamu. Ikabidi watoke spidi spidi hadi kwa kina Lemboi. Wakamkuta Dele ameweuka, yani kama amerogwa hivi, anatwangana nini na nguo alizovaa. Mwisho wa siku wakamwambia mshikaji wao aondoke naye, akasema yeye aondoke na yuko hapa kwa mkewe. Wakamuuliza tangu lini mmeoa? Anasema ameoa hapa na mkewe ni Lemboi, hawezi kwenda kokote bila mkewe. Lemboi akatokea ndani akawawakia kinoma, akachukua mwicho akawatimua, wakasepa. Wakabidi watoke warudi hadi mjini kwenda kumweleza ukweli bibi yake Dele kwamba kijana wake kule walikoenda halali kule ambapo wamepangiwa wao kulala, na anaishi kwenye nyumba ya mtu mmoja ambaye ni mganga pale kijijini, na kijana wake amerogwa tayari. Bibi akauliza, mnapajua hiyo nyumba ilipo? Na mnapajua napoishi? Nipelekeni. Bi mkubwa akafika akagonga na akatokea mzee bwana Osibata. Bibi akamwambia, nigee kijana wangu, naomba unipatie kijana wangu. Waliwashiana moto hapo. Mzee anasema tutakuja kutoa mahali huko huko, kijana wako ameshaoana na binti yangu, umpate kijana wako, la sivyo tukuletee mahali.
umwache hapa kijana. Bibi aliwaka sana akisema anaomba kijana wake. Lemboye naye alipotoka ndani akataka kumwashia moto bi mkubwa mchape makombola, mzee akamzuia akamtimua. Sasa bi mkubwa akamwambia mzee anampa siku 3 tu amrejeshie kijana wake. Asipomrejeshia kijana wake atamjua yeye ni nani. Tu, bi mkubwa anajiamini nini huyu? Tunavyomjua mzee Usibata na binti yake walivyo wachawi. Bi mkubwa anajiamini nini huyo? Na mzee akamwambia tutaona kama utaniweza. Na leo mida ya usiku tunamuona mzee anaaguagua kwenye chumba chake cha uganga na akafunga mimba ya Ajoke. Ajoke asijifungue milele na akamroga hadi mfalme afe. Huyu mzee ni mchawi. Ajoke si alisema ameshamsamehe. Inasikitisha sana. Leo usiku tunamuona Lemboye yuko na dada yake Funke, na Lemboye anamwambia dada yake amsamehe kama amemkosea. Anajua kiasi gani anampenda. Ila mzee akatoka ndani akamwambia, huyu dada yako, una uhakika ni dada yako? Akamwambia nakujua, jitokeze. Akajitokeza. E bwana we. Kumbe ndio maana bibi alikuwa anajiamini sana. Kumbe bibi yake na Dele na yeye ni wale wale. Ni ushi gwiji la kutisha. Akamwambia nimejitokeza ili unijue mimi ni nani. Akamwambia nimejitokeza ili unijue mimi ni nani. Nimekupa siku 3 na muhitaji kijana wangu. Usiponiletea kijana wangu nitakuonesha. Mzee akawaka sana akamwambia hamwezi. Na bi mkubwa akasepa. Na mida asubuhi tunamuona Lemboye anaamshwa na babake akamwambia ameota ndoto. Mzee akasema ameota pia. Aiache huko huko hiyo ndoto. Kwani akifikiria sana itamuathiri. Sasa ni baada ya wiki moja mara baada ya bi mkubwa wake Dele kumchapa mkwara mzito mzee wake Lemboye mrejeshie kijana wake. Tunamwona mzee anaugulia maumivu makali ya tumbo. Anajiuliza amekula chakula gani na yuko kwenye maeneo yake ya uganga anatafuta dawa ajitibie. Tafuta sana dawa na kidogo akatokea bibi yake Dele. Akamwambia nilikupa siku 3 na hujazifanyia kazi. Na angalia sasa unaumwa. Na ndo tunaambiwa kwamba mzee anayemuua ni binti yake mwenyewe. Ilikuwaje? Ndo bibi anamwambia mzee. Mzee alikula akawa anaumwa tumbo. Na alivyoenda chooni, binti yake yuko chooni akamwambia ameingia muda si mrefu na hajui kama atawahi kutoka au la. Sasa mzee kwa alibana sana na haja akazunguka nyuma ya nyumba. Akaachia mzigo. Na mida baadaye Lemboye amerudi kutoka matembezini kidogo ayakanyage. Akasema hivyo watu wa hiki kijiji wana shida gani? Kila siku mmekuwa mnafanya haya mambo, sasa leo nawakomesha. Akaingia ndani akachukua uchawi wake, akaja akatia pale kwamba huyu mtu afe na asipate dawa. Na ndio maana mzee anaugua namna hii. Du! Mzee anauawa na binti yake mwenyewe ambaye amemfundisha uchawi. Na bi mkubwa akamwambia hili si ndio unalotafuta? Wakagombea sana hilo yai na bi mkubwa akalipasua. Baada ya muda kidogo tunamwona bi mkubwa amelala nyumbani. Na Dele anaingia. Anamfurahia sana bi mkubwa wake. Ila bi mkubwa kama anampapasa kijana wake, kumaanisha kama mtu ambaye haoni. Na Dele akamuuliza bibi yake mbona haoni? Bi mkubwa akamwambia kwamba mwanawe mpaka anafariki hakumfaidi mwanawe, ila alimwachia yeye ambaye ndo anamkumbusha sana sura ya kijana wake. Angekuwa na faida gani wakati yeye anaona na kijana wake hayupo? Kumaanisha kwamba bibi alijitoa kafara yeye macho yake ili kijana wake arudi nyumbani, atoke kwenye kile kifungo alichofungwa na Lemboye. Mabibi wana upendo sana. Dele alibaki kuumia sana. Na huku upande wa pili tunaoneshwa Lemboye ameweuka, amekuwa taira chizi, mauchawi yake yamemrudia mwenyewe. Inasikitisha sana. Hadi kufikia hapo sina la ziada. Nimeumaliza huu mzigo wa kuitwa Lemboye. Niandikie umeuonaje huu mzigo. Lakini nikusii tu usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mimi naitwa Majis Junior. Till next time. Ciao.